Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nimehudhuria leo katika hafla hii ya mashindano ya kuhifadhi Qur'an, lengo na madhumuni katika kuwahamasisha vijana katika kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Binafsi kwa majina naitwa Assistant Inspector Shaame Makele, ni polisi kata wa kata ya Buyuni iliyo mkoa wa kipolisi Ilala Chanika. Kwa sasa hivi, na sio sasa hivi tu, kipindi kirefu sana Jeshi la Polisi Tanzania limeanzisha utaratibu wa kuwaweka mapolisi ndani ya kata kwa ajili ya kusimamia usalama wa raia na mali zao kwa karibu zaidi. Sasa kutokana na utendaji kazi na majukumu tuliopewa pamoja na kuelimisha wananchi namna gani wanatakiwa kujitambua, namna gani wanatakiwa wawe wananchi waliokuwa bora, ndio sisi mnatuona leo tunatembea huku na kule kuhakikisha kwamba vijana, watu wazima hawa ambao hawajui namna gani nchi inatakiwa kuwa katika mambo ya ulinzi na usalama, basi sisi tunawahamasisha, tunawaelimisha na nchi inaendelea kuwa salama. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an, Ikra bismi rabbika alladhi khalaqal insana min alaq, Ikra wa rabbukal akramu alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam, kwamba mtume wetu aliambiwa asome, lengo kufanya ulimwengu uwe na maadili kwa watu wake ambao ameletwa kuja kuwalingania. Na kimsingi na sisi tunaoyafanya ni haya, kwa sababu rika ambalo tunalipigania ndio hili ambalo baadaye linatakiwa liwe taifa bora, ili lijue sheria za nchi, lijue maadili ya nchi jinsi gani yanavyotakiwa kuwa. Lakini hata nyinyi wazazi ambao mmewazaa wanatakiwa waheshimu kwa mujibu wa Qur'an jinsi inavyotaka, si ndio? Kwa hiyo tunatakiwa tupambane, tupigane kwa kadri ya uwezo wetu sisi wazazi tuweze kuwalea hawa vijana ili wawe bora. Sisi wazazi tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba vijana hawa baadaye ndio wanakuja kuwa taifa ambalo tunategemea liwe katika maadili yote. Tukilegea kipindi hiki, wazazi, nataka niwaambie, ndio baadaye mnakuta kwamba kule mitaani kunashindikana. Mtoto unamwambia akusikii mzazi, mtoto unamwelekeza cha kufanya akusikii, kwa sababu ulishamtoa katika miongozo ya kidini, ulishamtoa katika miongozo ya sheria za nchi inavyotaka. Wazazi wangu nawahusia, nami nikihusia nafsi yangu ya kuwa tupambane kwa kadri ya uwezo wetu kuwalea wa vijana katika maadili. Tupambane kuwalea vijana wawe katika maadili, na baadaye sasa ndo tutajikuta tunazalisha viongozi waliokuwa bora. Tutazalisha viongozi waliokuwa bora, mawaziri watatokea hapa, wanasayansi watatokea hapa, watu wa majeshi mbalimbali watatokea hapa. Lakini watatokea kwa sababu tutakuwa tumezingatia haswa Qur'ani inavyotaka, lakini na sheria jinsi gani inavyotaka. Ndugu zangu Waislamu, kipindi hichi ni cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, si ndio? Allah Azza wa Jalla anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Tumehusiwa kufunga kama walivyohusiwa waliopita kabla yetu, ili tupate kuwa wacha Mungu. Sasa hatuwezi kuwa wacha Mungu tuliokuwa wa kweli kama tutawaacha hawa vijana, kama tutawaacha hawa vijana waendelee kuwa vijana ovyo ovyo na taifa baadaye liwe la ovyo. Niwahusie kwamba tuendelee kufata miongozo ya dini, tuendelee kufata sheria inavyotaka ndani ya nchi. Na sheria ipo, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo, inatuelekeza. Niwaombe wazazi wangu tuendelee kushikamana, tuendelee kusisitizana kwamba bila elimu kama Mtume alivyoambiwa asome hatuwezi kupika fote. Niseme tu, si muongeaji sana, sio mjuzi sana wa kuongea, lakini tu ni waombe kwamba tuendelee kushikamana na jeshi la polisi, kwa sababu jeshi lipo na linawatumikia nyinyi ili nchi iendelee kuwa salama. Baada ya kusema hayo, wazazi wangu, niseme tu hadha, salamu alaikum wala afwa minkum.